Ujenzi huu wa daraja unajumuisha sehemu kuu mbili. Kuna upande wa barabara ambao upande wa Kigongo una jumla ya mita 1160 na barabara upande wa Busisi una jumla ya mita 500. Lakini daraja letu pekee lina ujumla ya mita 3000 kwa maana ya kilomita 3. Katika hizo kilomita 3, kama nilivyosema, nguzo 40 kati ya nguzo 67 tayari zimeshasimama na nguzo 22 upande wa Kigongo tayari tumeshalaza beams. Tunasema tumelaza beams nguzo 22 na nguzo moja mpaka nguzo nyingine ina jumla mita 40, nguzo moja mpaka nyingine. Kwa hiyo nguzo 22 ni jumla mita 880 kati ya mita hizo 3000 tumeshalaza beam. Tunapoongelea kulaza beam, ina maana ni stage ya mwisho kabla ya kuweka ile slab ya juu, na baada ya slab ni lami. Tunazo changamoto zimejitokeza katika utekelezaji wa mradi huu. Tangu mwanzo tulipatwa na ile janga la uviko 19 na ambalo mradi wetu kama tulivyosema tulianza mwezi wa pili tarehe 25 na uviko ilianza mwezi wa kwanza 2020. Kwa hiyo tulishindwa kipindi kile kuweza kumobilize wataalamu wa Kichina kutoka China kuja kwa wakati kuweza kujenga daraja lile la muda ambalo ni daraja la wezeshi la kuweza kujenga daraja hilo kuu. Kwa hiyo walichelewa kufika, lakini pia ilichelewa kufika materials kutoka China, sababu kipindi kile China kulikuwa hakutoki kitu wala binadamu sababu ya ule ugonjwa. Kwa hiyo ilitusababisha kuchelewa kidogo kuanza mradi. Lakini pia tulikuwa na shida ya maji kwenye ziwa Victoria kutokana na mvua kubwa zilizonyeshwa 2019, ziwa liliweza kupanda juu kwa takriban mita 2.5. Ikasababisha sasa design zetu sisi tulizokuwa zipo za ujenzi wa daraja, nguzo zikawa sasa tunaita pipe box, zilikuwa zimelala ndani ya maji wakati kabla zilikuwa ziko juu ya maji. Kwa hiyo tulifanya kurudia design kuhakikisha kwamba daraja itakuwa kwenye stability na safety. Ilichukua muda kidogo nayo. Hiyo issue ilisababishia kuchelewa kidogo kutekeleza mradi. Lakini issue nyingine ni kwamba wakati tunajenga tulikuta chini miamba kwenye ziwa ipo juu tofauti na tulivyofikiria mwanzo, ilikuwa ipo chini. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo tulikuta miamba iko juu na hatukuwa tumetarajia kuikuta hiyo miamba juu. Kwa hiyo ilisababisha kwamba tutumie na kuagiza mashine za kisasa za kuweza kuvunja yale mawe kuhakikisha tunajenga ile daraja la muda. Kwa hiyo hizo ni kati ya sababu kuu ambazo zilisababisha sisi kuchelewa mradi. Lakini matatizo mengine ni matatizo ambayo kwa site ni ya kawaida, matatizo ya wizi. Nasema ni ya kawaida sababu inaonekana kwamba watu wameshindwa kujua umuhimu wa miradi kiasi kwamba inasababisha wanakuwa wanaiba sana vifaa vya ujenzi kwenye maeneo ya kazi. Na bahati mbaya zaidi sisi tupo kwenye ziwa, ujenzi wetu upo kwenye ziwa. Sasa unakuta kwamba wanaoiba wanawashirikisha wavuvi ambao wanapita chini ya daraja wakiwa na maboti na kuweza kubeba vitu. Kama vitu vinachukuliwa kutoka juu ya daraja vinashushwa kwenye maboti, wale wanakuwa wanakimbia. Na mbaya zaidi, vifaa vinavyoibiwa ni vifaa ambavyo hapa Tanzania vingine havipatikani. Kwa hiyo kukiibiwa kifaa ambacho hakipatikani mpaka kiagizwe kifike, kinakuwa tayari kinaweza kwa namna moja nyingine kuchelewesha utekelezaji wa mradi kwa wakati. Kwa hiyo tatizo hili pia limetokea, lakini serikali ya Mwanza kwa kushirikiana na polisi Waliweza kufika hapa wakajua matatizo na wakajaribu kuweka doria usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanapunguza hilo tatizo. Lakini mkandarasi pia alichukua hatua ya kuweza kubadilisha walinzi ambao walikuwa wamewaajiri kulinda hapo kwenye daraja. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya ufupi ya utekelezaji wa huu mradi.